Al Kheri Online TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kathira kama amar, hamdan yuwafiyu ni'ma wa yukafiyu mazida. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aula yoyote, naomba pia kutambua naibu mwenyekiti wa IDF, rafiki yangu, kaka yangu, jirani yangu Sheikh Auni. Lakini pia naomba pia kutambua katibu mkuu wa IDF, mimi nimezoea kumuita Maalim Buhero. Lakini pia nitambue pia mwalimu wangu Al-Habib Sheikh Othman Zuberi ambaye yeye ni imamu wa Masjid Shafi, lakini pia ni katibu wetu wa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa. Lakini pia nitambue uwepo wa imamu, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Masjid Makuti, lakini pia mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Matulanga ambaye ni mzee wetu pia. Lakini pia nitambue uwepo wa katibu wa bodi ya wadhamini Masjid Shafi Sheikh Rajab Saidi. Lakini pia nitambue mwakilishi wa afisa elimu kata, mkuu wa chuo cha Kiislamu Al-Haramain Islamic Mwalimu Suleiman, lakini walimu wote wa shule zote katika mjumuiko huu, bila kusahau walimu wa kike pia ambao wamehudhuria katika mahafali haya. Lakini kwa umuhimu pia wa kipekee ni kwa wahitimu wa kidato cha sita upande wa wavulana pamoja na wasichana wa mjumuiko wa shule hizi ambazo zimezungumzwa hapa, shule nne kwa maana Ilala Islamic, Al-Haramain, Kunduchi pamoja na Kinondoni Muslim. Lakini bila kusahau walezi, wazazi wa vijana ambao wanahitimu kidato cha sita na wale ambao ndugu zao kwa maana ya wanafunzi wa vidato vya chini, kwa maana kidato cha tano, cha nne mpaka kidato cha kwanza, ambao nao wamejumuika katika mahafali haya kuona namna gani wanawaunga mkono wenzao katika safari hii ya kumaliza kidato hiki cha sita. Ndugu zanguni, kama waliopita katika wazungumzaji na katika risala mbalimbali ambazo zimeshawasilishwa hapa, wamenifilisi katika mazungumzo mengi ambao wameyasema. Sitopenda kutaulisha maneno, napenda nizungumze kwa ufupi sana. Lakini kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Mwenda Saidi Mwenda, ni naibu katibu mkuu ninayeshughulika na masuala ya utawala pamoja na fedha ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ndugu zanguni, mimi nataka kujikita moja kwa moja kuzungumza na wanafunzi ambao takribani muda si mrefu wanamaliza kidato hiki cha sita. Uzuri ni kwamba mimi mzungumzaji pia ni mwalimu ambaye nimekuwa na uzoefu wa kufundisha kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 nimekuwa mwalimu pia nikifundisha. Nimefundisha shule nyingi nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam kama kijana mdogo tu ambaye nimehitimu kidato cha sita nikifundisha katika shule ya Ingusero Sekondari ambayo iko Masaini huko. Lakini nimekuja pia Dar es Salaam, nimefundisha shule mbalimbali, na nataka niyaseme haya kwa nyie vijana ambao mnamaliza kidato cha sita, kutengeneza commitment namna gani ya kuhudumia umma wa Kiislamu.
Zile ambition zenu ambazo mnakuwa nazo ziwe embedded moja kwa moja na kuona namna gani mnakwenda kuitumikia jamii ya Kiislamu. Na hivi ndivyo ambavyo mimi nilikuwepo na ndo jinsi nilivyokuwa nimelelewa. Kwa hiyo naomba tuchukue experience hii ili kuona namna gani na nyie baada ya kumaliza kidato cha sita mnakwenda kutoa mchango wenu katika jamii hii ya Kiislamu na Watanzania pia kwa ujumla. Baada ya kufundisha shule hiyo, nilikuja pia Dar es Salaam na kufundisha shule nyingi, mojawapo ikiwa ni Nurul Yakin Secondary School kipindi hicho, ambayo sasa hivi inaitwa Al Hikma Girls Secondary School. Lakini pia nilifundisha Neiluka ambayo sasa inaitwa Muzdalifa, iko chini ya IDF. Lakini pia nilikuja katika Collection of Schools IDF kipindi hicho Ilala Islamic pia nilifundisha na nikasevu katika nafasi mbalimbali kama mwalimu ambaye nilikuwa nikifundisha somo la mathematics pamoja na physics, lakini baadaye kama mwalimu wa nidhamu, lakini baadaye kama muhasibu wa shule, lakini makamu mkuu wa shule, na mwisho kuwa overall external auditor wa shule zote za Ilala Islamic. Lakini isitoshe baada ya pale niliendelea pia kuhudumu katika shule ya Nyarusi Secondary School iliyoko Kibaha, na baadaye kuingia pia serikalini na kuhudumu kwa uchache, na baadaye kuingia ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania nikiwa kama muhasibu mkuu na sasa naibu katibu mkuu utawala na fedha. Ndugu zangu vijana ambao mnahitimu kidato cha sita, yako maneno ambayo mimi napenda kuyanukuu kutoka katika vitabu mbalimbali ambao wanafundisha mashehe wetu. Mimi si katika mashehe, lakini katika jumla ya vitabu ambavyo nimepitia pitia, ni kitabu kimoja ambacho mimi huwa nikikipenda sana, kinaitwa Taalimi. Kitabu kinaitwa Taalimi al-Mutaallimi Tariqa Taalum. Hiki kitabu binafsi mimi ndio imekuwa nyenzo yangu kubwa sana katika kipindi ambacho niko darasani nikifundishwa dini. Si kijana ambao tumekuwa tukichapwa viboko, isipokuwa kiboko chetu kilikuwa ni hiki. Yako maneno katika mtunzi wa kitabu hiki anasema, mawasala mawasala illa bilhurma wama saqata man saqata illa bitarki alhurma wa min ta'dhimi alilmu ta'dhimu almuallim. Hakupata mwenye kupata isipokuwa ni kwa kuwa na unyenyekevu na kuwa na huruma, na hakukosa mwenye kukosa isipokuwa ni kwa kukosa kuwa na huruma na unyenyekevu. Na katika kuitukuza elimu basi ni kumtukuza kwanza mwalimu. Anazungumza huyu mtunzi wa kitabu hiki. Kunako tunapopata elimu hizi za kumaliza, mfano umesoma umemaliza kidato cha sita, bado hujamaliza masomo. Safari ya masomo tunaambiwa ni tangu pale unapozaliwa tu mpaka unaingia kaburini. Wewe kwa level hii uliyofikia ndo kwanza unataka uanze masomo. Unapoingia katika level za elimu ya juu, yako mambo makubwa sana ambayo unahitaji kuyafanya, lakini kubwa zaidi ni namna gani unaoanisha kati ya elimu ambayo unaipata na uhalisia wa maisha ambao unakwenda kuyaingia. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya vijana wengi wakiamini tu juu ya ufaulu mzuri ambao anaupata katika mashule, akipata division 1, akipata division 2, au akifaulu GPA yake ikiwa ya juu kabisa katika ngazi ya vyuo, lakini kukosekana kwa elimu ya maadili, elimu ambayo utaweza kurelate na uhalisia wa maisha ambao unakwenda kuyaishi baada ya kumaliza masomo yako, basi mara nyingi elimu hii inafika wakati inakuwa haina mchango wote au inakuwa haina maana yote, kwani kunayo tofauti kubwa wakati mwingine kati ya elimu ambazo tunazipata na uhalisia wa maisha ambayo tunakwenda kuyaishi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana Katika jumla ya safari yako ya kimasomo ambayo unaendea, uwe unajaribu kuoanisha na uhalisia wa maisha ambayo unakwenda kuyaishi. Na hayo pia si maneno yangu, ni yale yale ambayo amezungumza mtunzi wa kitabu hiki hiki cha Taalimi katika mukaddima wake ule utangulizi alipatapo kusema. Anasema, falamma raaitu kathira min tulabi alilmi fi zamanina yajiduna lilmi walakin la yasilun, pindi nilipoonelea vijana wengi katika zama zetu hizi tuliokuwa nazo leo wanajipinda sana katika kutafuta hiyo elimu, walakin la yasilun, lakini hawafikirii kuipata elimu hiyo. Wa mimma nafihi wa thamaratihi yuhramun, yale matunda na manufaa ya ile elimu ambao wao wanajipinda kwayo kuitafuta, yuhramuna, wananyimwa, lima annahum akhtau taraiqahu wa taraku sharaitahu, kwa sababu wao wamekata njia ile ya kutafutia ile elimu, wamekata njia na wameacha masharti yale ya namna gani ya kuipata ile elimu, wameacha. Na akasema mtunzi ya kwamba wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, na kwa kila aliyekata njia basi huyo amepotea. Kama njia ya kuja Al-Haramain Islamic School ni hii, wewe ukifuata njia tofauti manake wewe umepotea. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, basi kila aliyepotea njia ambaye hakufuata njia sawa sawa, basi huyo amepotea. Wa mimma nafihi wa thamaratihi yuhramuna, amesema hapo mtunzi kwamba yale matunda yale na manufaa ya ile elimu basi watu wananyimwa. Ndio hiyo ukakuta mtu ana elimu kubwa sana ameisoma, iwe ni elimu ya dini, iwe ni elimu ya sekula, lakini kwa kukosa yale maadili, kwa kukosa nidhamu ya namna gani ya kuioanisha ile elimu na maisha halisia ambayo tunaishi leo, basi tumekuta wengi wamepoteza maana. Ni wangapi katika ndugu, ni wangapi katika jamaa ambao wamekuwa na elimu ya juu sana, wakafikia ngazi ya profesa, wakafikia ngazi mbalimbali, lakini kwa kukosa maadili, kwa kukosa nidhamu ya maisha, wengi wameishia wakiwa walevi, na matokeo yake wanaokotwa katika mitaro, hata zile fedha ambazo wanazipata kama sehemu ya mishahara yao imekuwa haina faida kwa wao wenyewe au hata kwa jamii ambayo inawazunguka. Pamoja na kulipwa mishahara mikubwa, lakini wamekuwa zikitumika fedha zile kwa ajili ya mambo mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa haridhii. Na kwa maana hiyo, kwa mtu kama huyu elimu yake inapoteza maana. Ndio hii inapokuja tafsiri ya kwamba wa mimma nafihi wa thamaratihi yuhramun, manufaa na matunda ile elimu inanyimwa, unanyimwa kabisa, hakuna faida yoyote ambayo inapatikana kunako hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, vijana ambao mnahitimu kidato cha sita, twende tuzingatie maneno haya. Na mwisho kabisa akamalizia mtunzi huyu anasema sasa, aratu wa ahbabtu, nikapendelea nikaonelea, ayubayina lahum tariqan ila alilmi, kuwabainishia njia ya kuiendea hiyo ilmu, baada mastakharatu llahi taala wa samaituha, baada ya kufanya istikhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, nitunge kitabu hiki, nitunge kitabu hiki ambacho kitawafaa hawa wanafunzi, ili wakiitafuta ile elimu yao baada ya kuipata basi waioanishe na uhalisia wa maisha, iweze kuifaa jamii ya Kitanzania na Waislamu wote kwa ujumla. Na hii mnaweza mkaiona kidogo katika jumla ya safari yangu ya kimasomo. Wakati nikisoma nilikuwa nikimuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba elimu yangu ije kuwa na maslaha kwa jamii yetu hii ya Kiislamu wa Tanzania pia kwa ujumla, na hilo ndo ambalo leo linaweza kudhihirika. Kwa hiyo ndugu zanguni, na kama tunavyofundishwa, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kila jambo ni kwa nia. Ile nia yangu ndio ambayo leo imenifikisha hapa. Basi na nyinyi na waasa pia vijana wa kidato cha sita, msijione kwamba mmekuwa, msijione kwamba mmemaliza. Tieni nia, kisha mumkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili muweze kuhakikisha kwamba mnafikia yale malengo yenu. Hapa nimepokea Risala mbalimbali kuanzia za wale ambao wanahitimu, wale wanaobaki, lakini ile ya IDF. Changamoto, mafanikio makubwa yameainishwa humo katika risala hizi, lakini pia changamoto mbalimbali zimeainishwa katika risala hizi. Changamoto ni jambo la kawaida. Changamoto ni jambo la kawaida. Kunako mafanikio yoyote yale hakukosi changamoto. Na hata wengine wakapata kusema kunako changamoto ndiko ambapo kuna fursa. Ukikuta watu wanalalamika kiu ya maji, kiu ya maji hapa jamani, naona tunapata tabu ya maji. Kuna kiu ya maji. Sasa ile changamoto ya kukosekana kwa maji inaweza ikabadilika kuwa ni fursa kwa mmoja wenu kuanzisha biashara ya kuuza maji, tayari akajikwamua kiuchumi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kunako changamoto kuwa ni fursa. Ndugu zanguni, kubwa zaidi katika jumla ya mambo yote ambayo nimejaribu kuzungumza, nimeeleza kwamba mmepata pia semina mbalimbali. Ziko program mbalimbali ambazo mmezipata katika kipindi chote ambacho mmekuwepo hapa shuleni. Napenda pia kutumia fursa hii kuwanasihi kuhakikisha kwamba haya mafunzo ambayo mmeyapata katika semina hizi mbalimbali mnakwenda kuyatumia kuhakikisha kwamba yanawasaidieni ninyi wenyewe, lakini pia ile jamii ambayo inawazunguka nyie, ili kuhakikisha kwamba tija inapatikana. Wako ambao baada ya kumaliza hapa mnarudi majumbani kule. Kule majumbani, wale wazazi wale na jamii ambayo inawazunguka, kama ni kijijini, wanajua kabisa sisi tunaye kijana wetu anamaliza leo kidato cha sita. Sasa baada ya kurudi kule kijijini, watu wanao matarajio kadhaa kadhaa. Kama ilivyo mara nyingi wenzetu ambao wanakuwa wanaishi nje za nchi, tuna watu wanakuwa na fikra fulani fulani, huenda kukawa na maisha fulani au kukawa na mambo fulani tofauti na yale ambayo tunaishi katika miji yetu. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa na matarajio wao kurudi wanakuja na vitu fulani vipya. Sasa na wale watu walioko kule nyumbani kwenu wanatarajia baada ya wewe kuwa umemaliza kidato cha sita unarudi kule kijijini au unarudi kule mjini, kule nyumbani kwenu. Yako mambo ambayo watu wanakutarajia baada ya kurudi nyumbani. Sasa litakuwa ni jambo la ajabu sana kama wewe kijana uliomaliza kidato cha sita utakuwa hauna tofauti na kijana mwingine yoyote ambaye anakuwa yuko pale mtaani. Tunakutegemea wewe kijana uliomaliza kidato cha sita uwe creative, uwe innovative, uwe na fikra ambazo za kuleta maendeleo, fikra za kuwabadilisha wale vijana ambao hawakubahatika kufikia level uliokuwa nayo. Lakini leo mmoja alipata kusema, utamkuta kijana wa kidato cha sita ile dressing yake, ule uvaaji wake tu, huwezi kuona tofauti wakati mwingine na kijana ambaye hajamaliza kidato cha sita. Yaani ukiwaweka kwenye mizani, wakisimama hapa mbele, uanze kumtafuta yule aliyemaliza kidato cha sita na ambaye hajamaliza kidato cha sita, huoni tofauti. Hapo utakuwa bado hujaelewa hizi programu hizi zilizoendeshwa. Elimu yako umepata katika kipindi chote cha miaka 6 itakuwa bado haina maana yoyote. Kwa hiyo hebu hakikisha kwamba unaporudi kwenye jamii kule, onyesha hiyo tofauti. Na hiyo tofauti haionekani kwa kuwanyanyapaa wale wenzako, kuwatukana, haiwi namna hiyo. Ile ni kukufanya matendo mema ambayo kwayo wenzako wataiga kutokana na matendo yale. Hii ndio fikra ambayo tunahitaji vijana wa sampuli hiyo. Kama kuna sehemu kuna kuhitajika mchango wako unaohusu maendeleo ya eneo lile, kwa elimu yako uliyoipata unaweza kufanya. Wewe tena sio mdogo, mchango wako ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unayafanya hayo. Ndoto zako ambazo unatarajia kuzifikia unazihitaji kuanza kuzipractice kuanzia wakati huu uliokuwa nao. Kama unatarajia kuwa politician, unahitaji pia kuhakikisha kwamba unawekeza vya kutosha katika kipindi hiki hiki kuhakikisha kwamba unakuwa politician mzuri. Na pia vile vile katika mambo mengine. Ndugu zanguni, swala la maadili sasa imekuwa ni agenda yetu kubwa sana kama nchi, linazungumzwa sana katika maeneo mbalimbali. Naomba pia na mimi nimalizie kwa kuhakikisha pia nalizungumzia swala hili la maadili. Hivi sasa yako mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na mmomonyoko wa maadili ya jamii yetu hii ya Kitanzania, lakini pia duniani kwa ujumla. Kuzuka kwa matukio mbalimbali ambayo yako nje kabisa na maadili yetu ya sisi kama Watanzania, haswa haswa pia sisi pia kama Waislamu. Sasa imefika wakati tunaambiwa kwamba mwanamke anaweza kumuoa mwanamke mwenzake, mwanaume anaweza kumuoa mwanaume mwenzake. Sasa hapa tumeonyeshwa practical moja hapa ya masuala ya sigara, madhara yanayopatikana kutokana na uvutaji wa sigara. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu kijana huyu huyu ambaye anaona hii demonstration inafanyika hapa, kesho nakutana naye tena naye anavuta sigara. Lakini sigara imekuwa tu ni kwa sababu ya demonstration, lakini tunakusudia yale madawa yote ya kulevya. Yale madawa yote ya kulevya maana yake yana madhara. Kwa hiyo vijana, na kuhusieni pia msiende kutumia madawa haya ya kulevya. Lakini pia hizi ambazo zinazungumzwa hizi ndoa hizi, mke kumuoa mwanamke mwenzake, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Tunawatarajia pia baada ya graduation hii nyie mkawe mawakili wazuri ya kuwafundisha jamii kwamba jambo hilo halifai katika jamii yetu ya Kitanzania, lakini pia kwa Uislamu ndo haswa halifai kabisa. Hayo ni katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataa sana sana katika Qur'ani, na sisi tunaisoma Qur'ani. Kwa hiyo muwe makini, ziko mbinu mbalimbali ambazo zinatumika huko katika kuhakikisha kwamba unaingia katika mitego kama hiyo. Si jambo ambalo mtu anakufuata mara moja tu anakutaka wewe uwe lesbian. Lesbian, wale wanawake ambao wanakuwa na mahusiano ya mwanamke na mwanamke mwenzake. Sio jambo la mtu anakufuata mara moja tu uingie katika mitego kama hiyo. Badala yake ni jambo la kimchakato, kama alivyo sheitani. Sheitani hakupeleki katika maasi isipokuwa anakupeleka taratibu taratibu. Utaratibu wake ni taratibu taratibu. Unaona, kama leo umekuja na alama ile ya rainbow kwamba ndio alama ya ushoga na mambo mengine ndio ambayo yanazungumzwa namna hiyo. Sasa unatolewa kwenye fikra kama hiyo, kwanza wewe uanze kuamini kwamba upinde ule wa mvua ndio ushoga wenyewe. Unatolewa kwanza kwenye fikra ile ya kawaida, unapelekwa kule, lakini taratibu taratibu watakuja watu, watakufanyia ushawishi, watakuonyesha maslahi makubwa ambayo unaweza kuyapata, na maslahi makubwa ambayo haraka haraka ni maslahi ya fedha. Watakuja watu watakuambia, sisi tunataka tukupeleke semina mahali fulani, tukakufanyishe kitu fulani, tutakulipa, utapata fedha bwana wewe. Sasa na wewe umemaliza kidato cha sita hapa, hujawahi kuiona milioni, mtu anataka kuambia atakupa milioni, wewe uendi. Basi unapata vishawishi kama hivyo, unaanza kuambiwa kwamba unahitaji kunayo freedom. Ipo freedom bwana. Unaona bwana? Unatakiwa kuwa na freedom. Uwe huru, ufanye mambo yako, hakuna mtu anaweza kukuingilia. Sasa unajiingiza katika matendo ambayo kesho sisi wazazi tumeinvest vya kutosha kwako wewe kijana. Watu wamepoteza fedha, wazee waliacha kulima kwa kutumia matrekta, wakalima kwa mkono kwa shaka kwamba wewe unafika form 6. Watu walijinyima wakaacha kula nyama wahakikishe kijana anasoma. Alafu leo baada ya miaka 6 umebadilika, umekuwa ndoa ya jinsia moja. Huo ni mtihani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zanguni, naomba mimi nisirefushe sana maneno, naomba mtosheke na hayo machache ambayo nimeweza kuyasema, lakini kubwa zaidi na kuombeeni Na kuombeeni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua baada ya hapa mtauendea mtihani wenu, na kuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muweze kufaulu nyote mtihani ule wa kidato cha sita, na pia muweze kufanikiwa ili muendelee na elimu ya juu, na baadaye muwe na mchango mkubwa katika jamii hii ya Kiislamu na Watanzania pia kwa ujumla. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.